Watu wangu, nimesema Anita amevumilia kwa hii nyumba. Dave amenijibu, Anita amejibu amesema Anita aliniwacha kwa sababu ya kichwa ngumu. Ni sawa sawa, kuna kila mtu ana maumbile yake. Ehe, kuna watu ambao wanapenda kusema ukweli, hawawezi kuficha kitu. Kuna wengine unaongea nao ni kambe they cannot sense, na kuna wengine ambao wana sense vile wamekaa pale, unaona unaweza sense mkienda mahali, unaangalia huyo mwenzio, unamwangalia kama sio na Officer Jared vile alivyonyamaza. Ehe, number one, Dave amejua vizuri, amekuwa akimpigia Fred simu ashiki, amempigia sana akawa akamati simu yake. Saa hii si wakati, kama angekuwa tu vizuri asingekuwa yomuuliza maswali kama yale, kwa sababu hajui kama ni nini kinachoendelea. Imagine Jared amenyamaza. Kuna wakati mnaangaliana, mnaona hawa wenzangu wamenyamaza, acha na mimi niende na hiyo gia. Hawa wenzangu wanaanza kuongea, tuende na hiyo gia, tushikilie hiyo. Huwa ni hivyo, ni sawa sawa, kila mtu ana maumbile yake. Kilichoko ni kuzidi kumwombea. Aliomba hekima, itabidi tumwombee hekima. Sote tunamjua ule David wa Biblia vile alivyokuwa, lakini Mungu alimpendelea zaidi. Manake David wa Biblia hata ndio alikuwa hatari zaidi, manake alikuwa akichukua mke wa mtu anamuua na anachukua mke wake na anaua huyo bwana, haezi mwacha huyo bwana akatafuta mke mwingine. David wa Biblia tunamjua vizuri sana vile alivyokuwa, so ndio hivyo, ni kuzidi tu kuomba kila kitu ikuwe ni sawa. Jana nilivyoona Jared amekuja akisema kuwa bosi wake amemruhusu na yale aliyopitia hawezi kutaka mtu mwingine apitie, amekuja in a full swing kusaidia. Nikawa na try kufikiria, nasema roho moja ikaniambia hivi, Fredi saa hii vile yuko lonely, Fredi saa hii vile mambo yanamsibu, yule ambaye anaweza msaidia tu ni Dave, kwa sababu Fredi aliongea kitu kimoja, asemaje jana? Alisema hivi ya kwamba nilivyoibiwa kwa nyumba, nilivyovamiwa, nikafanywa nini, yes you came but after that you did not do anything. So unaona sasa pale inaumaga hiyo, na ndio imemfanya anyamaze, kwa sababu tukiangalia hapa yote tisa ya kumi ni Fredi alikuwa yoishi maisha yake vizuri despite mbele nyuma. Watu hawaishi ati kukua raha kila siku, kuna ups and downs, lakini akikompare na right now anajulikana, but shida ndio zinazidi kukua, kama vile huwa inakuwa the higher you go the tougher your temptations. Fredi alipokutana na Dave ame sacrifice kumsaidia Dave, akajitolea kabisa kumsaidia Dave ili wafanye nini? Waende naye kumtafuta baba yake na Ofisa Jared. Walienda. Je, walifaulu ama wakufaulu? Walifaulu. Sasa maswali mengi ni ya nini? Ukitaka kumla bata usimchunguze, ukitaka kumla kuku usimchunguze, ukitaka kula nguruwe usimchunguze. Hmm? Sasa yote hiyo Fred alisaidia, alisacrifice yote hii Fred anapitia. Dave ndio yuko capable ya kusaidia ili amtoe Fredi kwa hii ngori, kwa sababu Fredi aliingia ndani ya hii ngori because of Dave kukuja kumsaidia Dave, na sasa Dave naye ndiye anafaa kumsaidia kwa sababu Dave na Fredi they are brothers. Ubrotherhood yao Fred anajitolea sana. Tumeona kila wakienda kwa mission vile Fred uprotect Dave, vile Fred yani anajitolea muhanga. Maofisa wangapi waliokataa kwenda hii mission, lakini Fred alijitolea kwa sababu ya nini? Ya kumsaidia Dave. Je, Dave saa hii utamsaidia Fred vipi ili aondoke hii ngori? Dave saa hii ni wakati wako wa kumsaidia Dave nani Fredi aondoke hii ngori. Je, utamsaidia kivipi? Haya maswali unayoyauliza ndio unamsaidia ama ndio wazidi kuharibu mambo? Kwa sababu ndio unarekodi hivyo, manake wewe ni kamera kila mahali. Maneno mengine hata kama mmeongea mkiwa kwa kamera, but you can also edit na mnakata hiyo maneno inakuwa imetoka. Hmm? Lakini wewe ni ikitolewa, ikisha editiwa, no, ikishamaliziwa immediately ndio hiyo.
Jana nimekusikia vizuri ukimwambia Officer Jared, ukimwambia ehe, ukamwambia nini? Huyu amekaa amenyamaza, nikimpigia simu ashiki, hata nyumba anayoikaa ndio hiyo. Tujaribu kutafuta hapa, labda yuakaa huku chini kwa sababu anakuja kuchill huku chini kwa sababu yuaketi kwa hiyo nyumba. Mwenye hakusikia enda asikize vizuri. Is that proper? Ile ndio kuprotect mtu surely? Wakati sahi Bravo yuamtafuta yeye amehama juzi kwa ile aliyoibiwa, hata alivyokuwa akisema kwani nitashinda nikigura tena angura ankwenda tulia mahali alipotulia. Ukasema vizuri jamani, ukatangaza vizuri. Okay, sasa saa hii ukisikiza vizuri tu na uweke akili yako vizuri kabisa, Fred ameelezea, si ati hii maandiko si mageni jijini, labda uwe mgeni mjini. Nikimaanisha hivyo ni kwamba tuliyasikia kwa Charles, hata ndio Fred alikuja kugundua, ndio akamuuliza Dev, kwani wewe haujui live bullet ni nini? Hujui kwamba nini yaitwaje? Haujui yaitwa nini? Haujui rubber bullets ni gani eh? Charles alikuwa anatumia rubber bullets akiangusha wale watu, baadaye wanakuja wanaonekana, unaona. So ni kitu ya kwamba si ati Devo hajui, yajua ni kitu iliyoko, na ameelezewa vizuri na Fred ya kwamba nilikuchenjia gani nikakupatia hiyo kwa sababu I knew what I was doing. Ni kwa sababu alikuwa ameweka pale rubber bullets, na usisahau Fred hata akienda Nairobi, wakienda Mombasa, alimwambia Dev, what I'm gonna do is gonna risk my life, I'm just gonna come back knowing that I'm gonna be arrested, but kwa sababu tu upate baba yako and I love you na nipate tu Officer Jared, then kwa sababu familia yake it's bugging me, itabidi tutaenda, but we have to do this. Fred sacrificed kupatia Dev mpaka akamrejestia gani ya kwamba Dev ajisaidie nayo, of which tuliona pia imekuwa ni kitu mzuri, alisacrifice hiyo yote. Je, Dev, now what are you gonna sacrifice kumsaidia Freddy kwa hii ngori? Kwa sababu Freddy aliingia hapa kwa sababu yako. Haya maswali unayouliza, yani mtu anakuambia mfalme, ina maana hiyo siku OCS akija akisema mnajua mfalme nini na nini, ndio hiyo wakati sasa Bravo alikuwa yotolewa ndani, na ndio hiyo wakati hizo hela zilikuwa zimeletwa, na ndio wakaleta hii story ya mfalme. Unaona huyu mfalme sasa, kama Dave anaambiwa vizuri ziko rubber bullets, kwa nini ana insist akisema ya kwamba na hiyo damu? Kwa hivyo unaniambia tu kuua mtu, yani huwezi kusense tu uone kama hii mambo tuna record na huyu mwenzako yuko kwa trouble, like seriously Dave, Mungu akupatie hekima, Mungu akusaidie, kwa sababu Fredi alikusaidia sana, na wewe tu ndio utamtoa kwa hii ngori. Vile yeye aliingia kukutoa kwa hiyo ngori, kukusaidia kupata baba yako, it is your turn now, umsaidie kupata naye, umsaidie kumtolea, umsaidie kwa sababu wewe ndio uko free, na sahii Mungu ameleta Afisa Jared, ushapata company ya kukusaidia ili mfanye nini, musaidike kufanya nini, kumsaidia yeye, ile proof ipatikane ya kwamba haikuwa ni hivyo. Hii kwenda kule ni kwenda kuapprove ya kwamba hakuwa watu wako hai ndio imsaidie. Sasa wewe ukiwa unakana unasema mimi Malindi siendi, I have to reload. Mbona yeye Fred hakuwahi ku reload? Mbona yeye Fred hakuwahi kufikiria mara mbili tatu? Even the time you are denying him, ukimkataa ukisema mimi urafiki wangu uishe, anasema I cannot leave you. What are you trying to do? Pia wewe na wewe you have to stand for Mungu amekuweka, Mungu alikuweka test. Hii ndio ni test Mungu alisema atakuletea. Huyu mtu alisimama na wewe, ameingia kwa ngori, familia yake kwa shida, kazi yake kwa shida, he is having sleepless nights, wanamtafuta, his life is in danger, kazi yake iko kwa hatarini. Then now you are here saying I have to go and reload while you are supposed to say mimi I will be there for you, I will stand for you, nitakusaidia mpaka justice iprevail. Unataka kwenda kusaidia watu wengine kule nje, ndio ni si vibaya, lakini huyu aliyesimama na wewe je? Ndio utamwacha hivyo alafu ndio utakuwaje? Ofisa Jared, jifundishie hapo. Umejionea, umejionea ile umejionea. So kama pia wewe unaanza kutaka kuingia hapa ukitaka kusaidia Dave, Ujue what you are getting yourself into, ujue utadili nayo vipi. But tutawaombea, kazi yetu ni kuomba, tutawaombea kwa sababu tunataka watu wakae na amani huku nje, walioibiwa wapatikane, waliokidnapiwa wapatikane, waliofanyiwa nini wanene, yote hiyo tunaomba kila siku. But sasa pia wisdom is profitable to direct. Ni sawa sawa. Mimi sijapenda na maswali ya Dev wakati akiwa kwa kamera. Yale maswali usisahau, wakina OCS wana watch, wakina OCPD wana watch, wakina Bravo wana watch, kila mtu ana watch and they are trying to hear what comes from your mouth. Wana try kusikiza ile ambayo inatoka kwa midomo yenu so that they can use it against you. Unaona? Na ndio unaona pia vile walikuja kwa Tycoon, wanatry kumsumbua, wanatry kumsumbua ili wapate kusikia ile inayotoka kwa mdomo yake. Unaona? Hapa Devu na maswali yako naomba tu jamani. Ni wakati wako. Mimi yote yale ni yote ni tisa. Ya 10 tu ni Mungu amekupea test ya kwamba Fredi alisimama na wewe wakati mgumu mpaka saa hii yapitia haya anayopitia. Na je, wewe utalipia na nini? Ama are you ready pia wewe kumsimamia kama hivyo? Kuna mtu mwingine ukitaka kufanya kitu you wanna die for that person, inafaa ujiulize, are you also ready to die for me? Uko radhi kunini kujitoa mwanga kwa sababu yangu, ama ni mimi ndio najitolea mwanga kwako? Ikifika wakati wangu utaniruka? Ni hayo tu watu wangu, mimi sina mengi ya kusema. Mi najua Fredi mambo yakienda sawa, wakishikana na Jared, washikana na nani, ni vile tu mwingine huyu kibonzo mwingine huyu Chelsea alikwenda akashika pesa ya midao huko, lakini watu kama hao wote wangeshikana pamoja, haya yote yangeisha, eh? Na Fredi imefika mahali mpaka anasema hata kama ni pesa ya damu wache nishike. De Fredi, tafadhali, afadhali uondoke hii kesi, ujitafute, uendelee na maisha yako vile ulikuwa wakaa, kuliko kushika hiyo pesa ya damu. Ndugu yangu, tafadhali, ulishakana na unampenda Mungu na hukuwahi kuchukua hongo. Hii sikuweni hivi kwa sababu usiamue maamuzi kwa sababu ya stress. Kwa sababu mtu ukiwa umejaliwa na mastress una nini na nini, unaamua wasema potelea mbali. Hapana, usiwe hivyo. Tunakuombea, Mungu atakusaidia na everything will be fine. Devil stick kwa Dev, kwa Freddy msaidieni. Ushakuwa na Jared pale, msaidieni muone vile mtapata evidence ya kuwa nani ulijaribu ukamshika OCS ukapata evidence ya kwamba wao ndio waliua nani wakafanya hivi, lakini ni vile mlifanya haraka, amukumpigia Freddy mwambie tumeshika huyu, njoo na wewe utusaidie vipi. Hata Freddy alikuuliza you didn't tell me, mkakimbilia kwenda kule mlivyokimbilia kwenda mbio, ikawapata yale yaliyowapata. Ni sawa, we learn through mistakes. Vitu vingine ni lazima ifanyike ndio tujifunze, tusiregelee tena. Ni hayo watu wangu, mimi nawapenda sana. Tuzidi kuombea Fredi apate amani na Mungu atamkumbuka Fredi. Fredi, Mungu anajua roho yako. Mungu ana search roho ya mtu. Mungu anajua vile ulijitolea na huyo Mungu ndio atakutetea. Acha wafanye vile wanavyofanya, but at the end I know you will sing a new song. Najua Mungu hawezi kuacha mtu wake nao. Huyu Mungu mwenye mimi namjua hawezi. Mungu hata kuacha Fredi. Unapitia tu, hii ndio iwe ni funzo. Hii itakuwa ni funzo kwako, ujifundishe. Kesho uvifanye tena. Hii ni funzo tu kwako, ujifundishe, ujifundishe tu saa ile Mungu atakuondoa kwa hiyo ngori, ndio ukitaka kujiingiza kwa ngori ingine, you will have to think smart before you do that. Sawa watu wangu, mimi nawapenda sana. Mungu awalinde, tuzidi kuombea hii timu na tuombe amani ikue. Hii mambo ya vile wanavyo argue wasipokuelewana iishe, wakuwe salama na kila kitu cha kwa sawa. Nawapenda sana.